Hakuna justification yoyote unayoweza kuitoa kwa sababu gani CEO wa Simba amezuiwa. CEO wa Simba amezuiwa, kuna watu wengine ambao hawana nyadhifa yoyote ndani ya klabu zingine wameruhusiwa, wameingia. Haya ni mambo ambayo kwa mtu mwenye akili yako timamu huwezi kuona yanatokea, na inatokea Tanzania peke yake. Lakini sisi hatukubali kuwa wajinga. Simba ni timu ambayo inaongozwa na watu makini. Tutasimama kwa umoja, tutasimama kwa kufuata professionalism. Watatuletea sisi kwa maandishi sababu iliyomzuia CEO azuiwe, sababu iliyozuiwa mshauri wetu Magori kuzuiwa, wakati kuna watu wa Yanga wameingia pale bila kuwa na kadi, bila kuwa na kitu chochote. Kama wanaamua kwamba sasa hivi tumeamua lazima Yanga awe bingwa, sawa, leo ligi ishe, Yanga awe bingwa, tutaendelea na mashindano ya kimataifa, na sisi tuna ofa, tunaweza tukaenda kushiriki Zambia, tunaweza tukashiriki Zanzibar, tunaweza tukashiriki Rwanda, tukashiriki Kongo, na timu yetu iko competitive, lakini hatuwezi tukawa na maamuzi ya kipumbavu kama haya.
Labda pengine hiki kinachagizwa na kile ambacho nyinyi mnakidai kutaka ufafanuzi juu ya mkataba dhidi ya GSM.
Nisikilize kwanza, mpira unachezwa kwa mujibu wa taratibu, sheria na katiba zipo, na sisi ndo tunachosimamia, na haiwezekani kitu chochote kile kikatungwa kwa mujibu wa katiba ikawa ni repugnant kwa katiba yenyewe ya nchi. Ibara ya 13 hadi 18 imetoa haki ya nchi yetu, na bahati mbaya au nzuri, nchi yetu sisi tunaamini grundnorm. Grundnorm kwa maana kwamba ni nchi ambazo zinasimamia kwamba katiba ndiyo moyo wa sheria zote. Unawezaje ukatunga kanuni au ukatunga utaratibu au sheria ambayo inapingana na katiba yenyewe?
Labda pengine nyinyi wito wenu sasa kwa bodi ya ligi na TFF pamoja na wadau wengine kwenye hili ni nini?
Simba ni kubwa, hawa wanaotaka kuwapa ubingwa wakawape chumbani kwao.
Baada ya malalamiko hayo ya mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu, nimepata nafasi ya kumtafuta mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Kasongo, ambaye amesema hayo yalikuwa si maagizo yao na wala yeye hafahamu kilichotokea.
Kiwa juu huku VIP nimelisikia, kwa hiyo sijajua kitu gani kilichotokea, lakini hata mimi binafsi nimelisikia kama ulivyolisikia. Kwa hiyo siwezi nikalitolea ufafanuzi, wacha tulifuatilie. Tukishapata taarifa rasmi, basi tutajua ni kitu gani ambacho kilielekea yeye kushindwa kuwa sehemu ya mchezo.
Kwa maana hiyo sio maagizo ya bodi.
Hapana, hapana, haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu bodi tumetoa accreditation kwa klabu ya Simba, tumetoa accreditation kwa Yanga. Tena Simba yeye akiwa kama mgeni nafikiri amepata accreditation karibu 40. Yanga kama timu mgeni nafikiri wamepata accreditation 30, nafikiri kulikuwa na tofauti ya accreditation 10. Na utaratibu wa accreditation kwa mujibu wa utaratibu tuliojiwekea, tuliokubaliana kwa Simba na Yanga, tuliwa.